Yes, this is Brother Victor Lazaro na ninafurahi kuwa na wewe tena na natamani tuzungumze mambo machache sana. Mambo machache sana. La kwanza ni kwamba kuna uwezo ambao Mungu ameuweka ndani yetu, na kila Mungu anapokuwa ameuweka ule uwezo ndani yetu, ule uwezo unaamua matunda gani ambayo tutayaleta. Unakumbuka kwa habari ya tajiri mmoja aliyekuwa anasafiri kwenye Biblia, na alipokuwa anasafiri aliwapa watu. Biblia inasema hivi, alimpa kila mmoja kulingana au kutokana na uwezo wake. Baada ya kuwapa kutokana na uwezo wao, kila mmoja alikuja kudaiwa au kila mmoja alitakiwa kurejesha kutokana na kile kiwango ambacho Mungu alikiweka ndani au alikiweka katikati yao. Kuna mambo machache ambayo ninajifunza. Kitu cha kwanza ni kwamba Mungu anatupima sio kwa kutulinganisha na watu wengine, ila anatupima kutokana na kitu alichokiweka ndani yetu. Kwa chochote alichokupa, anategemea uzae mara mbili au ulete faida kutokana na kile ambacho amekiweka ndani ya maisha yako. Sio hivyo tu, lakini pia Mungu ametupa muda maalum. Ametupa muda maalum. Kwa hiyo katika muda huo kila mmoja ataleta hesabu yake kutokana na kiwango ambacho Mungu aliinvest ndani yetu au ndani yako. Kila mmoja ana uwezo wa tofauti na Mungu ametupa wote kila mmoja uwezo kwa namna hiyo. Nikwambie rafiki yangu, ndugu yangu, ya kwamba hauna haja ya kujilinganisha na mtu yeyote. Hauna haja ya kumwangalia mtu yeyote. Unachokitakiwa ukifanye ni kujua kwamba Mungu amekuamini na amekupa muda maalum na kuna uwezo ulioko ndani yako, na ndani ya huo uwezo Mungu atakuja kudai au Mungu atakudai kutokana na uwezo huo. Usijilinganishe na yeyote, zaa matunda kutokana na kiwango hicho. Lakini kitu cha kujifunza zaidi ni kwamba ukiangalia katika wale watu walioachiwa zile talanta, kuna mmoja alifukia. Mungu anategemea tuzae kuliko vile ambavyo tunakuwa na hofu. Kwa nini alinyang'anywa? Ni kwa sababu yeye hakuzalisha. Lakini ukienda deep in ukaangalia kwa nini hakuzalisha, utagundua kabisa ya kwamba alikuwa na hofu ya kupoteza. Mara nyingine shetani ametushika katika ile hofu ya kupoteza, tumeogopa kwamba tutapoteza. Kwa hiyo hatuna ujasiri wa kuanza, hatuna ujasiri wa kujaribu, hatuna ujasiri wa kufanya chochote, kwa sababu tunaogopa tutapoteza ambavyo Mungu ametupa. Hiyo ni hatari, ni hatari kubwa sana. Kwa hiyo hakuna haja, Mungu anatamani ni bora kupoteza kuliko kutokuwa tayari kuzalisha. Kwa Mungu kutokuzalisha kabisa wakati ameinvest ndani yetu ni hatari kubwa. Nataka nikukumbushe mtu wa Mungu kwamba hofu ya kupoteza isikusababishe ukashindwa kujaribu, na kama hautajaribu hautaona potential au hautaona kitu cha thamani ambacho kiko ndani yako. Jaribu, jaribu. Kama utapoteza kwa Mungu, kupoteza ni sehemu ya kujifunza kuliko vile ambavyo unaweza ukapoteza kwa sababu ya kuto kujaribu. Ni hatari sana. Kwa hiyo alinyang'anywa na hatimaye akapewa mwingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuwa tayari kujaribu. Hofu imezuia sana vipaji na talent ambazo Mungu ameziweka ndani yetu. Mungu wa mbinguni akubariki hadi wakati mwingine. This is Brother Victor Lazaro. Nataka nikukumbusha kwamba uwezo ulioko ndani yako, Mungu atapima mazao uliyozalisha kutokana na uwezo aliyoweka ndani yako, sio kutokana na watu wamezalisha kwa kiwango gani, watu wanafanya kwa kiwango gani. No, kutokana na alicho invest ndani yako. Mungu akubariki sana. Amen.